Karibu tena katika channel yetu ya Digital Afya. Sasa leo tutaenda kuangalia dalili hatari kwa mama mjamzito. Afya ya mama na lishe ya mama huchangia sana katika ukuaji wa mtoto na afya ya mtoto. Mama anapokuwa na afya dhoofu au anapopata lishe duni huweza kusababisha ama kuathiri ukuaji wa mtoto na afya ya mtoto kiujumla. Lakini kabla sijaendelea zaidi, nilikuwa nakumbusha kama bado hujasubscribe basi bonyeza alama subscribe na bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata habari na elimu mbalimbali kuhusu afya yako. Sasa tutaenda kuzichambua dalili hizi hatari kuu tano kwa mama mjamzito. Dalili ya kwanza ni upungufu wa damu. Upungufu wa damu husababishwa na ukosefu wa madini ya chuma na folic acid. Upungufu wa damu unaweza kutokana na kukosa vyakula vyenye kusaidia kuongeza madini ya chuma kwenye mwili kama vile kupata ama kukosa mboga mboga za majani, lakini pia huweza kutokea kutokana na mwanamke kupoteza damu nyingi, kuugua malaria au kuwa na minyoo. Mwanamke atatambua kama ana upungufu wa damu kama akiona kati ya dalili hizi: kushindwa kupumua ama kupumua kwa shida, moyo kudunda kupita kiasi, kujisikia kuchoka sana, ngozi kupauka kuliko kawaida, lakini pia viganja vya mikono, nyayo za miguu, macho ama rangi chini ya macho hapa, ulimi huwa vimekauka na vinakuwa na rangi nyeupe. Hii inaweza kuwa ni dalili za upungufu wa damu. So upungufu wa damu ni hatari zaidi, kwani husababisha mtoto kuto kupata kiasi cha oksijeni ya kutosha, kwani damu hii ndio husafirisha lishe ama nutrients, lakini pia husafirisha oksijeni ya kutosha kumfikia mtoto. Kutoka damu wakati ni mjamzito. Hii ni dalili ya pili ya hatari ya ujauzito. Hii huweza kuashiria mambo mengi kama vile uwezekano wa mimba kuharibika, maambukizi sehemu za siri za mwanamke. Hivi uonapo dalili hizi ni muhimu kupata msaada wa haraka wa daktari. Dalili ya tatu ni kichwa kuuma sana, kuvimba sana miguu na uso. Hizi ni dalili za kwamba mwanamke ameanza kupata hatari ya shinikizo la juu la damu na dalili za mwanzo za hali iitwayo preeclampsia. Baadhi ya wanawake pia hupata maumivu ya kifua na tumbo na pia husikia kutapika. Mwanamke aonapo dalili hizi ni muhimu kuwahi hospitali kuanza kupata matibabu mapema sana. Dalili ya nne ni dalili ya homa. Mwanamke anapopata homa ni dalili ya kwamba amepata maambukizi. Wanawake wenye homa kali, ngozi zao ni za moto, husikia baridi sana, kutetemeka au saa nyingine kutokwa na jasho. Mwanamke aliyepata maambukizi anaweza kupata dalili kama vile kutokwa na majimaji ukeni yenye harufu mbaya au kutoa damu nyingi au maji yenye harufu yanaweza pia kutoka wakati mwanamke anapojifungua. Hii huweza kuashiria kwamba mwanamke amepata maambukizi. Hivyo anahitaji msaada wa daktari ili aweze kutibiwa tatizo hilo. Dalili ya tano ni maumbo yasiyo ya kawaida ya mimba ama mtoto kuacha kucheza. Wanawake wenye mimba zenye maumbo yaliyo makubwa kupita kiasi huashiria dalili ya kuwa mama ana mtoto zaidi ya mmoja, au huenda mtoto amelala upande au mtoto ametanguliza matako chini badala ya kichwa. Mama mjamzito inashauriwa kujifungulia hospitali ama inashauriwa kuanza mawasiliano na daktari wako mapema endapo utahisi mtoto ameacha kucheza tumboni au una mimba kubwa kupita kiasi. Mama mjamzito, kama utapata dalili yoyote kati ya hizi, inatakiwa kuchukua hatua haraka, kwani kuchukua hatua haraka kutakusaidia kuwa na ujauzito wenye afya na kujifungua salama mtoto mwenye afya nzuri kabisa. Na huu ndio mwisho wa somo letu la leo. Naamini utakuwa umeelimika na somo hili. Kama una maoni au una swali, unaweza andika kwenye comment hapo chini, tutaijibu comment yako. Lakini pia kama bado hujasubscribe, nakukumbusha kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele kuwa wa kwanza kutaarifiwa pale tu tunapokuwekea masomo mengine mazuri kama haya. Lakini pia usisahau kushare na wengine wapate kuelimika na elimu hii.